Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye ameagiza mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA kuhakikisha inaipa kipaumbele mikoa mipya masafa ya redio, hali itakayosaidia wadau mbalimbali wa mikoa hiyo kuanzisha vituo vya redio katika halmashauri za wilaya. Akizungumza na wadau mbalimbali wa sekta ya habari mkoani Simiyu, Waziri Nape amesema taarifa zilizopo zinaonesha mikoa iliyopo pembezoni bado haijapewa kipaumbele na TCRA katika utoaji masafa, hali inayochangia uanzishwaji wa vituo vya redio katika mikoa hiyo. Grayson Kakuru ana taarifa kamili.
Ni sanaa na michezo Nape Nnauye akizungumza na baadhi ya wadau wa sekta ya habari na michezo mkoani Simiyu, ikiwa ni katika mwendelezo wa ziara yake mikoa iliyopo pembezoni kufikisha ujumbe wa wizara yake katika mikoa hiyo.
Maamuzi kwa sababu
Mengi yakazungumzwa hapa kutoka kwa wadau na kuonekana bado kuna kasi ndogo ya uanzishwaji wa vituo vya redio na televisheni katika mikoa ya kanda ya Ziwa.
Kwa kanda yetu ya Ziwa tuna jumla vituo vya redio 23 na kituo kimoja cha television ambacho kinarusha matangazo yake kutoka eneo la kanda ya Ziwa. Tumesikia kwamba kwa mkoa wa Simiyu tumefanikiwa kupata kituo kimoja cha redio. Pamoja na kuwa na hicho kituo kimoja, ukweli ni kwamba hakitoshelezi mahitaji yanayotakiwa.
Ndipo Waziri Nape akatoa agizo kwa TCRA.
tafutie masafa katika awamu hii, tusiseme habari ya awamu ijayo, tuone namna inawezekana. Basi kumbe inawezekana. Kwa mimi nitawaombeeni Simiyu na Geita, tawaombeeni mpewe masafa ya kuanzisha vituo vya redio katika awamu hii. Tuachane na hii habari ya awamu ijayo, na awamu ijayo yenyewe haisemwi lini.
Na kutokana na hali hiyo, serikali ya mkoa wa Simiyu ianze kuhamasisha uanzishwaji wa redio za kijamii katika halmashauri za wilaya.
Tuhamasishe halmashauri zetu zianzishe redio zake. Kote nilikopita ambapo nimekuta halmashauri wana redio yao, kasi yao ni kubwa kwa sababu wanawasiliana na ni chanzo cha mapato, kwa sababu ukiwa na redio yenu uwezo wa kupata matangazo mkajitangaza vizuri kwenye eneo lenu itasaidia sana.
Na wale waandishi wa habari makanjanja, dawa yao inachemka.
Kuna watu wanajiita waandishi wa habari lakini ni wapigaji, wanaenda kumtisha mtu kwa sababu wanajua ana hela, wanamtisha, anamkatia.